Sababisha wewe utoke mahali hapa na uende mahali pengine, tayari utakuta utukufu ambao ulikuwa ndani mwako unaondoka bila pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu wenye kustawi, si kwamba kwazo kidogo maneno yanakuwa mengi, sijue changamoto kidogo, mimi hata kanisani siendi, mengine. Hapana, lazima uonekane mtu mwenye kustawi, ujue ya kwamba mahali nilipo niko katika ulinzi, mahali nilipo ninayemtegemea ni mkubwa kuliko wengine wote, sijui mwanadamu atanifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Wakristo tuwe watu wenye kustawi, tusiwe kama ule mmea unaofanywa baada ya wiki mbili unang'olewa mahali hapa unapelekwa mahali pengine, tayari hautakuwa na ustawi kamwe. Lazima tustahimili, tujue maeneo tulipo, jinsi gani tunaweza tukapambana, hata kama shetani anaweza kunijia kwa njia hii au kwa njia hii, mimi naamini ya kwamba nitawafurusha na watatoka kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupambane na changamoto za maisha. Tukipambana nazo, ni hapo Kristo wetu unaonekana kabisa sisi ni wastawi, tumestahimili, ni watu wenye kukomaa katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo kidogo, leo siendi kukanisa, sijui hivi wamenifa. Hapana, stawi. Zoelea maeneo au mazingira ambayo wewe umepanda. Kristo ametutoa mbali, ametuleta ili tupate kustahimili hapa mahali ambapo ametuweka, ili siku moja tupate kuona uso wake. Lakini tusio watu wa kutetereka. Jaribu kidogo unakuwa na maneno mengi, sijui jaribu kidogo vituko fulani, unakuwa mtu mwenye kukata tamaa. Hapana, lazima tuwe watu wenye kustawi. Basi niombe mtumishi huyu ambaye tusomee katika Zaburi ile ya 92:13. Au tufanye hivi ili tusisumbuane sana. Mimi nitatumia maiki zile zingine.
Tunasoma Zaburi ya 92
Haleluya.
mstari wa 13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu.
Haleluya.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia watu walio ndani ya Bwana. Najua wote, kila mmoja amesikia Kiswahili vizuri, tena kinasema vizuri sana. Au ningeomba tena mtumishi, soma, mimi mwenyewe ukisema neno nawaambia watu vizuri. Twende nikusumbue tena, simama.
Zaburi ya 92 mstari wa 13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Watasimama katika nyua za Mungu. Tayari tunavyotangaza kuwa Kristo, tunajua Mungu wetu anasema mtu anayeitwa Kristo atasimamaje? Maisha yake ni maisha yapi ambayo yatampendeza Mungu na wanadamu? Tuendelee.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Ni watu wanaozaa matunda hadi wakati wa uzee. Yaani hata wakati mtu unapoletewa jaribu fulani, unasema ndugu, naona ya kwamba Mungu akusamee maana haujui ulifanya. Lakini mpaka watu wengi watashangaa. Lumba kalwa kabisa. Mchungaji wilo njamu kakila ini na ondi tete byalo pambana ini nalo ameshaki. Byalo kita mwana wani. Lakini batomanga balo tete lumba kalwa wala elela ewe na kweli analofu. Batomanga balo tete nyota tuna muona mtu wa mtima eteobe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutazame matunda yaliyo mema hadi watu watakushangaa kwa nini watakuona mjinga, lakini tunajua kwa nini tunafanya yote haya. Tuendelee.
Watajaa utomvu,
Yaani watajaa utovu, yaani ni mtu mwenye kuwa na nidhamu. Ni mtu mwenye kuwa na nidhamu, mtu ambaye amestawi, Ni mtu ambaye ana nidhamu, anajua hili naweza kuliongea, hili siwezi kuliongea, naweza kufanya hiki, hiki siwezi kufanya.
Watakuwa na ubichi,
Watakuwa na ubichi, yani wakati wote wewe si mtu mwenye kunyauka, unaonekana ni kama vile mti ambao umepandwa kando kando ya maji, ni mti ambao unapendeza. Watu wakuonapo wanasema hakika raha ya wokovu imo ndani ya mpendwa yule.
watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye akili.
Unasikia hapo tayari katika maisha yako, wewe usijihisi aibu, jisikie kuwa na ujasiri na unatangaza neno la Mungu, kwa sababu unajua wewe ni mtu mwenye utovu wa nidhamu, ni mtu ambaye amestawi, hauogopi, maana kile unachokitoa moyoni mwako ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Amen.
Amen. Tunaposema mwamba wetu yani ni Yesu Kristo, ndani yake hamna udhalimu. Maana maisha ya Yesu, maisha yote yalikuwa ni maisha yenye mfano, maisha yenye kupendeza. Watu walipoona mambo yake yote yalikuwa mazuri tena ya kupendeza. Na ndio maana na sisi pia, na kwa ajili ya kustawi kwake, ndio maana amepambana na vituko vyote, na mwishowe akafufuliwa, akaenda mbinguni, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima na sisi kwa ajili ya kustawi kwetu kuwa watu wenye utovu wa nidhamu, watu wanaojua jinsi gani mtu kuishi maisha ya Ukristo. Jamani, itapendeza na watu watatuona kweli tumestawi, si watu wa kukumbwa kumbwa hivi, tutakuwa watu wenye kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu fulani. Hivi watu wengi wanafikiri ya kwamba katika maisha si kitu rahisi, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema ya kwamba yeye hajajaribiwa wala hajapambana na matukio mbalimbali ambayo yanaweza sababisha yeye hata kudharau ndugu zake, hata kusema Mungu hayupo. No mubwela emwetu ine tale kitu kikyota ngacha ine nalo nyata uo Tanzania manga ole sehemu ekyukuchibwa Dodoma ukyuba jangwa na Kenya sehemu ilimobuchibwa benu, lakini nalo tangalibona akuwawa ekibibyo, lakini bole bomu botote bona bata botote botano ndoba, lakini bo ekiboele cha bole mabwe hale yato ale wa, lakini ichitocha lumbakalwa e ano ade mpaka abashe kuishi maisha etema. Ni kwa sababu ule mti umestawi, umejifunza mazingira, umejua jinsi gani kuishi katika mazingira yale, imepambana kwa hali zozote zile, na ule mti mpaka unashangaa mwenyewe. Na kuna miti mingine unaweza ukaiondoe mahali ilipo na kuiweka pale jangwa, itakauka kwa sababu haijue jinsi gani kustahimili mahali pale. Lakini ule mti wa jangwani unashangaa, unaukuta, unauwai mpaka unashangaa. Na ndivyo inavyopaswa sisi wa Kristo. Mnajua ya kwamba tuko katika jangwa. Fikirini ya kwamba shetani alipojiinua akatupa huko chini, alisema ole wa ulimwengu, maana yule mwovu ibilisi amekuja kwenu. Na wakati tunapoishi katika maisha ya Ukristo, jamani, tujue ya kwamba linapotokea hapa, mimi nitastawi namna hii, nitapambana nalo hadi nitalishinda. Hilo ni jambo la msingi tu ambalo tunatakiwa tuwe wenye kustawi, kustahimili vituko vyote, changamoto mbalimbali za maisha, lazima tupambane nazo ili tupate kuwa wakamilifu. Na hapa watu wote watakiri ya kwamba sisi tunamwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tusikubali utakatifu wetu kuondoka, maana utakatifu unaondolewa kama ninavyosema, mti kung'olewa ni kama wewe hapa umemkubali Kristo, unamwamini vizuri, unasikia furaha ya wokovu iko ndani mwako, lakini kwa ajili ya kusikia neno fulani tu, wewe umeregea, unasema tayari umeondolewa katika mahali pale. Baada ya wiki mbili umewekwa hapa. Pale napo ukisikia hivi umepandwa pale, pengine mwishowe utanyahuka, utukufu utaondoka kati yako. Lazima tustahimili, na tunapostahimili ndipo hapo tunaitwa sisi ni wastawi.
Na kwa ajili ya kutokustawi, ndio maana mnasikia hata watu viongozi nini, watu wananunanuna, jamani, mbona ibada ni vuguvugu? Ni kwa sababu bado hatujawa na ustawi. Lakini mtu aliye na ustawi ana mtu ambaye ana chemchemi ndani mwake ambaye inaleta uhai, na huyu ndiye Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wetu. Ndiyo chemchemi ambayo inaleta kabisa sisi kustawi, kujisikia vizuri. Lakini kama bado wewe haujakabidhi Roho Mtakatifu apenye na kuingia ndani mwako atumikishe maisha yako, utakuwa mtu wa kung'olewa ng'olewa na kuondolewa, kukutoa katika utukufu na kwenda kukuweka mahali pengine. Lazima jamani tuwe wastawi. Mambo yote ambayo tutakayoyafanya yawe mambo ambayo yataonyesha kwamba sisi tumestawi, tuko ndani ya Yesu. Yesu ndiye chemchemi yetu, inatupa uhai usiku kama vile mchana, dakika kama vile saa. Lazima tuonyeshe ya kwamba sisi tumestawi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, soma katika Luka kwanza 13:6-9. Twende haraka haraka maana naona dakika zetu zimesonga mbele. Katibu, na wewe andaa Zaburi ya 119 kwa mstari wake wa 165. Luka 13:6-9.
Tunasoma Luka 13 mstari wa 29. Luka 13 mstari wa 29. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi.
13:6-9.
Tunasoma 13:6 hadi 9. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii nimekuja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hivi Yesu ametuita mahali hapa. Anajua kupitia sisi tutazaa matunda. Na matunda hatutayazaa hivi hivi, ni kulingana na tabia zetu, ni kulingana na mwenendo wetu. Ametuleta ili tuzae matunda, lakini anatushangaa tunafanya mwaka, miaka bila hata kushuhudia kuzaa tunda hata moja. Ndipo wachungaji wakasema ya kwamba Bwana, acha kwanza nitajaribu kumimina maji, sijui kufanya nini ili mmea huu upate kuzaa. Sasa itakuwa ni mshangao. Kila siku sisi tuwe watu wasio kuzaa matunda. Ni jambo la kusikitisha sana. Mwishowe Yesu akasema ya kwamba usipozaa huu mti lazima ukatwe na kuondolewa. Lakini ni ole wetu. Lazima tuwe miti yenye kupanda, miti ambayo ina ustawi. Hapa inaonyesha ya kwamba sisi tukiwa na ustawi tunazaa matunda mema. Soma katibu.
Nasoma katika jina la Bwana Zaburi ya 119 mstari wake wa 165. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Hakuna la kuwakwaza watu wenye kustawi. Twende soma tena sura hiyo hiyo mstari wake wa kwanza, uruke usome wa tatu.
Tunaendelea na Zaburi hii
Usikie Kiswahili.
ya 119 mstari wake wa kwanza unasema, heri walio kamili.
Zao waendao katika sheria ya Bwana.
Ndiyo.
Tatu, na hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi ile sura ya kwanza tumalizie, uanze mstari wake wa kwanza hadi 4. Zaburi ile ya kwanza, sura ya kwanza 1 hadi 4. Tunataka kufunga.
Turudi kwenye Zaburi 1 mstari wake wa 1, mstari wake wa kwanza hadi wa
Heri mtu yule,
Hadi 4.
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wenye dhambi, wala akuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndiyo.
bali sheria ya Bwana
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
na sheria yake utafakari, itafakari.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Yapeperushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda kustawi lazima uwe unasoma Zaburi hii sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 4. Hiyo ni siri kubwa. Yaani unaposimamia Zaburi hii, wewe utakuwa mtu mwenye kuwa na ustawi. Utastahimili kila tatizo na utajua ni nani ambaye ninayemtegemea, ni nani ambaye ni mtetezi wangu, ni nani ambaye ninayemtegemea. Lazima tuwe watu wenye kustawi. Hiyo Zaburi ipate kuwa kila siku unaisoma, utafakari. Uwe unasoma hii Zaburi sura ile yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, itakusaidia vizuri na utajua jinsi gani ya kustawi, na wewe utakuwa mti wenye yani una hali nzuri na wenye kuzaa matunda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wako tayari kuzaa matunda? Wangapi? Nimeshangaa wengine wala hawataki, lakini ole wako. Ni kuombe ya kwamba ndugu Patrick uzae matunda ili watu wapate kushangilia na kujia kwako ya kwamba tayari hapa kuna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba na mimi na wewe tuwe watu wenye kuwa na ustawi. Tujue ya kwamba Mungu ametuweka mahali hapa au ametuleta kutoka dhambini na kutuleta katika utukufu wake. Lazima tusikubali utukufu wa Mungu uondoke kati yetu. Watu watuonapo waone Yesu anadunda akiwa ndani yetu, na Mungu atubariki. Amen.